Kutoka kaunti ya Kisii. Kwingineko, wanafunzi waliokuwa wakisomea chini ya mti na ndani ya kanisa katika shule ya msingi ya Inkorienito iliyoko Kajiado Mashariki wamepata afueni baada ya madarasa 7, mabweni mawili na chumba cha maankuli kujengwa na wahisani. Ujenzi huo wa shilingi milioni 32.7 unakisiwa kuwa utaimarisha elimu na kuwavutia wanafunzi wengi zaidi shuleni. Robert Masai anaarifu kutoka Kajiado.
Kanisa hili chini ya mti huu ndio limekuwa darasa la wanafunzi zaidi ya 50 katika shule ya msingi ya Inkorienito tangu ilipoanzishwa mwaka 2019. Wamekuwa wakikata kiu ya elimu kwenye mazingira haya duni hadi mwaka uliopita wakati kilio chao kilipowafikia wafadhili ambao walifika hapa na kuanza ujenzi wa miundo msingi, na sasa mandhari ya kupendeza ndiyo yanapamba shule hii.
Wakati sikuwa na madarasa tulikuwa na shida mingi kwa sababu watoto walikuwa nasoma chini ya mti, na mara mingi wakati kunanyesha tunapata shida. Inabidi watoto waache kusoma wakimbilie kanisani kujikinga na mvua. Na mara mingi pia wakati jua ni kali tunashindwa kufanya masomo yetu pale nje.
There was completely no infrastructure in this school, but we found learners that were really committed and ready to learn. The teaching fraternity was also here in quite a tough environment, but the good thing is that they were still supporting learners here to learn.
Kwa sasa shule hii inajivunia madarasa 7 mapya, mabweni mawili yatakayokuwa makao ya wasichana na wavulana 200, tangi za kuhifadhi maji na pia walimu wakijengewa majilisi.
They gave us these amounts in the beginning of 2023 to do all those particular structures for the pupils so that we can improve the learning conditions.
Tunapata watoto kutoka mbali ambayo washasema ya kwamba hii term ambayo inaanza term 2 watakuja kwa wengi. Kwa hivyo swala la mabweni linatusaidia sana.
Kitambo tulikuwa tunapikia nje, hatunakula chini ya mti. Lakini kwa sasa tuna kitchen nzuri ambaye hatuoni hata moshi.
Kwenye hafla ya uzinduzi wa majengo hayo, wadau waliozungumza wanasema wanafunzi wengi waliokuwa wakitaabika kutembea kilomita nyingi ili kufika shuleni sasa wamepata afueni.
Sometimes there are some looming dangers, especially when they are coming to school. They can be defiled on their way. They can be married away by the parents. And sometimes there is also the danger of FGM.
Wakati wa swala ya mabweni, wale watoto watakuwa wanatumika kwa kusoma badala ya kutumika kwa kufanya mambo ya uchungaji ama mambo ya kutafuta kuni ya kupika.
Mbunge wa Kajiado Mashariki Kakuta Maimai akieleza imani kuwa masomo yataimarika na idadi ya wanafunzi kuongezeka kutokana na kuwepo kwa miundo msingi bora.
This is really good. Look at the difference you have made in the wilderness. These buildings will not be of any value to us if we do not get good performance.
And the return is so simple. It's nothing other than excellent academic performance.
Mradi huu ambao umedhaminiwa na wakfu wa Stiftung kutoka nchini Ujerumani ni mojawapo ya miradi ya wahisani yanayolenga kuimarisha miundo msingi na kupiga jeki elimu katika shule zilizoachwa nyuma. Robert Masai, Runinga ya Citizen, Kajiado Mashariki.